Former Vice President Stephen Kalonzo Musyoka, kiongozi wa Wiper.
Miguu ya hawa basi Buffalo Soldier.
Watu vile umeona wewe mwenyewe, tumekubaliana na have secured the approval na sisi wote, wale vijana wale tuko nje ya nchi hii tunafanya kazi, wale tuko katika private sector, sisi wote tutapiga laini nyuma yako wakati huu. And I believe safari hii tutafanya vizuri zaidi vile viongozi wetu wengine wamesema. Wacha nichukue nafasi hii, tumezungumza na tumekubaliana, na vile nilisema, tafadhali, safari hii mimi nakubaliana na wale ambao walisema zamani, tukae sisi wote pamoja pande hii ya Nyanza, kuanzia hapa sisi wote mpaka pande ile ya Kisumu. Safari hii tutapiga laini moja nyuma ya mheshimiwa mzee wetu Raila Amolo Odinga na wantu bande.
Hapo yeye amekasirika kama sisi. Wengine hawa wanauda hawataji hata kwa sekundi moja juu ya swala muhimu ambalo limedhoofisha uchumi wa Kenya hii, na wenyewe ndio perpetrators. They talk of criminal enterprise. Kama kuna criminal enterprise on corruption, ni hawa ambao wanadanganya kila wakati. Kabla mtu atoe ahadi zingine, watoto wa Kenya watauliza wapi laptop? Ulisema kila mtoto atakuwa na tablet, wangapi hawa watoto wako nazo? Kwa hivyo ahadi ambazo zaweza kuaminika ni zile ambazo ndugu Raila na sisi wenzake tukiungana naye tumezitoa. Kwa mfano, watoto wa Kenya wasome bila kulipa karo, kwa sababu umaskini umenawiri zaidi. Watatoka zote tarehe 9 mapema zaidi. Turnout iwe kama haijaonekana. This is an election like no other. This is an election. Naomba Wakenya mnisikilize. Uchaguzi huu unaweza tukafanya Wakenya tukawa tumepoteza jamhuri yetu. Tunaweza tukawa tumepoteza utu wetu, vile ambavyo tunataka kuishi hata kwa vizazi vijavyo. Because if you allow cartels to take over, iwe ni nchi ya makateli, kateli hii, kateli hii, maajabu haya. Jameni, I'm sounding the warning to every Kenyan. Tujihadhari, tunajuana. Si Waswahili wanajuana kwa nini? Hakuna hawa wanataka viti ambao hatujuani, tunawajua. Tunajua wale akichukua mamlaka nchi itadhoofika. You will not have a nation, an independent nation standing strong amongst a community of nations, kama ilivyo sasa hivi, na tunajitahidi.